Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabia ambayo kwamba si ya umma, si tabia yetu, si tabia ya Muislamu anafaa asifike nayo, ni tabia ya kujigamba na kabila lako. Hakuna katika misikiti yetu ukiingia, pengine safu ya kwanza ni ya Wakikuyu, safu ya pili ya Wajaluo, ya nne ya Wasomali, ya tatu ya Wahindi. La hasha, hamna kitu kama hicho. Hayo si mambo ya Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Aya ambayo kwamba imeweka hii adab katika mahala pake, Allah katika Suratul Hujurat anatuambia ya ayuhan nas. Na hii khitab ya Allah alikuwa zungumzia Waislamu, si ayyuhalladhina amanu, ya ayuhan nas, all you people, enyi watu, mataifa yote, dini zote, rangi zote. Ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah anasema katika Quran, hakika sisi tumuombeni nyinyi kutokamana na mwanamme na mwanamke. Asli yetu sote ni Adam na Hawa. Shekhe, uwe rangi gani, uwe nywele kiasi gani, sote ni asli hiyo shekhe, Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Allah katika Quran akasema, na nikawajalieni nyinyi wanadamu mataifa na makabila, nations and tribes. What is the main objective? Lengo ya makabila na mataifa ni nini? Allah ametuambia katika Quran hapa, litaarafu, just to know each other. Hakuna fadhila ya mweusi kuliko mweupe, hana fadhila ya mweupe kuliko mweusi. Bimaana kabila zetu hazitusaidii na lolote, mataifa yetu hayatusaidii na chochote. Allah keka everything clear mwisho wa hii aya, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora mbele ya Allahu azza wa jalla ni yule ambaye kwamba ni mchaji, God fearing person, the pious person. Wewe ukiwa unamuogopa Allah, you are the best. Ndugu zangu, ndugu yangu, unapochagua rafiki, unapochagua partner, unapotaka kuoa, angalia ambaye kwamba ni mchaji, angalia ambaye kwamba ana dini, angalia ambaye kwamba anamuogopa Allahu azza wa jalla. Ama baadhi yetu na tabia mbovu ama mienendo mibovu, asokuwa kabila yako ambaye kwamba ni mchaji, hawezi mpatia binti yako.
Naam, shukran sana.
Naam, karibu mzee.
Sasa kama nilivyokuelezea maongezi yetu yale tuliongea kwa simu muda mwingine, mimi naitwa Mzee Yahya na huyu ni kijana yangu anaitwa Zudin.
Ndio, ndio. Naam. Mashaallah.
Alhamdulillah, kijana wangu amesoma dini, amesoma shule ya msingi hadi university.
Mashaallah. Mashaallah. Kuna kazi huyu?
Sasa nashukuru ana kufanya kazi benki, yeye ni karani wa benki.
Mashaallah. Mashaallah.
Tumekuja hapa kuleta posa.
Naam.
Kijana wangu kuna binti amempenda hapa anaitwa Nasra, akasema tuje binti yako manake ndio hivyo, amesema anataka tuwe wakwe zenu.
Mashaallah. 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 Nasra binti yangu sio? Mashaallah. Naam. Mashaallah.
Kwa hivyo ndio tumekuja hapa tuje tujulikane na tuone kama tunaweza kukubalika kwa hilo.
Khair inshallah, labda mashallah umezungumza vizuri na kijana pia anaonekana ni kijana mzuri.
Naam, ndio,
Yaani shakli yake pia nakwambia ni mtu mashallah Muislamu.
mashallah.
Labda nitakuuliza tu swali.
Naam.
Nyinyi kabisa nyumbani wapi?
Sisi tunatoka Ukambani.
Ukambani.
Sisi ni Waislamu lakini Wakamba.
Ndio. Wakamba.
Mimi jina la Kikamba naitwa Mzee Musyoka, Yahya Musyoka.
Musyoka.
Kwa hivyo ni Wakamba lakini Waislamu.
Waislamu.
Naam.
Sisi kusema kweli tunataka stara ya mtoto wetu, lakini kwa Wakamba watatusamea. Wakamba?
Lakini beredhuli, mlevi, drug dealer ambaye kwamba ni kabila yako, come, you're most welcome, wampe kwa sababu ni kabila yangu. Kabila yako atawe ibilisi, wampe.
Wakamba sisi kama Waarabu hatukubali Wakamba.
Lakini sisi Waislamu kwa sababu,
Nakubali Uislamu nakubali, lakini sisi kama Waarabu hatukubali Wakamba. Sisi bora hata kama ni Mwarabu mlevi, lakini ni katika jinsia yetu. Kama si katika jinsia yetu haiwezekani. Ni ngumu, ni ngumu kabisa. Tachekwa mimi. Mtoto wa Mwarabu shekh, maliona Mkamba?
lakini alhamdulillah sote Waislamu ndugu yangu.
Bana, tutachekwa, itakuwa ni aibu, itakuwa sina sura mimi. Mishike ya. Ha? Hiyo haiwezekani kabisa.
Kabisa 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 mzee, hapo utanisamehe bana, tutachekwa, itakuwa ni aibu, itakuwa sina sura mimi. Mishike ya Mwara
Kwa hivyo tutakosa bibi kwa
si masala ya kukosa, yani hapa we sema hakuna mtu sana anaitwa Nasra. Kijana sahau, sahau kabisa.
sawa basi mzee Abdul Sheikh, sisi hatuna mengi lilikuwa limetuleta ni hayo, lakini madam mmesema kwa sababu ya kikabila tuwezi kupata bibi, sawa, shukrani sana bwana, wacha sisi tuondoke.
Karibuni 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 sana, karibuni. Au kabila sisi kama Waarabu.
Mwenyezi Mungu atajalia inshallah tutapata bibi mahali kwingine. Shukrani sana.
Sasa karibuni karibuni.
Okay, shukrani.
Mungu atakupa kheri kijana, eh?
Naam, asante. Okay.
Mabibi mzuri utapata huko mbele.
Ndugu yangu, upate yoyote ambaye kwamba katika karne tuko ndani yake anajigamba na kabila yake, anajigamba na nation ile ametoka, anajigamba na nchi yake, huwa jahil. Yeye ni mtu mpumbavu, ni mtu ambaye kwamba hajielewi. Ama mafundisho yetu ya Uislamu ni nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora mbele ya Allahu azza wa jalla, iwe ni kabila fulani, awe mbora mbele ya Allahu azza wa jalla ni yule ambaye kwamba ni mchaji. Tuko na mfano mkubwa sana, Abu Lahab, Abu Jahal, Waarabu shekhe original, si hao Waarabu wengine wa kujibandika bandika Waarabu na usharifu ambao kwamba hamna, wale ni original ukoo Makuraish wenyewe Makka, lakini wako wapi? Wanalaana mpaka yaumul qiyama. Ndugu zangu Islam, Bilal mtu anatoka Habash, mtu anaonekana dhulli, steps zake zimesikika katika janna, ndugu zangu. Kwa hivyo ndugu yangu, si tabia yetu mtu kujigamba na kabila, kujigamba na taifa, kujigamba na rangi, kujigamba na vile umeumbwa. Kuna wengine husema nywele yetu iko hivi, wengine pua yetu iko hivi, sikio zetu ziko hivi, midomo yetu iko hivi. Laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim. Allah azza wa jalla ametuumba katika umbo ambalo kwamba ni lizuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.